Good morning, good afternoon, and good evening, my people. Yeah, my people, first of all, I just want to thank you for the 500 subscribers, and may God bless you so much. And secondly, yeah, nimekuwa off kidogo as in kama 2 days, kulikuwa na shida shida ya stima inakuja ikipotea due to the heavy rains zenye tuna experience as per now. Sisi kama the ghetto community, kwambia stima inasumbua, but we thank God tukiona light inawaka hivi tunashukuru sagodi. So my people, another thing, nime come across a certain video. I think ilikuwa premiere ya Senior Dave ya kitu saa 2, yeah, saa 2 ama 7, saa 11 na saa 2. So in that premiere nikaona Senior Dave walikuwa na Pastor Elijah na group, yani alikuwa Senior Dave, Pastor Elijah wakienda kwa na DCI Frederick, walikuwa wanaenda kwa nyumba ya nani? Nyumba ya Mavingumu. Unaona? So as they were going kwa hiyo nyumba ya Mavingumu, wakafika kwa nyumba ya Mavingumu, na kwa Mavingumu kwenyewe, by the way, tukaona the situation of the house venye iko. Guys, mimi hata nataka muone tu hadi venye that lifestyle is. Unaona, tunataka tujue tu hiyo lifestyle ya Mavingumu venye inakaa, venye ilikuwa inakaa yani. So unapata this man ako na hiyo karoom, two rooms, but kwa hiyo two rooms inakaa ni kama watu hawaishingi hapo. Guys, mimi nimeshtuka mpaka naona masufuria zile zinakaa za kitambo ziko hadi na masnails. Masnails zinaishi hapo. Yani inakaa ni kama, yani tuseme ni mahali penye mtu anakujanga tu akipita. Sidhani hata kama uwanga wanapika kwa hiyo nyumba most of the time, kwa sababu hata ukiangalia kitu ya kupika zinakaa tu hivi hivi, by the way. Yani ni kama mtu huwa hakai kwa hiyo nyumba.
Wacha tuingie kwake hapa.
Yaani Mavingumu ulikuwa karibu na
Hiyo kitanda yao ni 6 by 6.
Hiyo sufuria ndio tulikuwa tunatumia kama kupigia madawa.
Kuja uangalie hii.
Hii ni uchawi hii.
Wewe.
Ndio tulikuwa tunatumia kupigia madawa hii sufuria.
Kupikia
Madawa.
Unajua hii ni roho ya kuchelewesha.
Kupikia madawa.
Mkubwa. Hiyo ingine iko Kitui, ni kama najua penye iko. Hiyo nyumba.
Hii ukirushiwa roho ya kuchelewesha na iko kwa sufuria.
Hii kabati ulitoa wapi? Hiyo ni damu.
Wacha kugusagusa vitu zao.
Pastor ako na rights.
Hiyo ni uchawi.
Hiyo ni nini, Pastor? Si tueleze ni nini hii Mavingumu.
Acha niguze.
Hizo ni vitu tulikuwa tunatumia.
Sasa unakula nini? Umepata nini?
Ati hiyo ni damu.
Hebu.
Hiyo ni damu ya nani?
Hii ni kama damu.
Nani umefunga hapa?
Sasa kama
Kuna madudu, unaona?
zile vitu nilikuwa
Huyo ni mtu amefungwa.
Aya, sasa mlikuwa wanasema watu walikuwa wanajikuna kuna. Hii ni dudu manyoa. Ukirushiwa hii ni spirit.
Najikuna.
Unajikuna ndio hii.
Oh, inakuanga ni kujikuna.
Si unaona? Hebu uiangalie vizuri.
Oh.
Si pastor zitolewe ije chomo na.
Hapa ni kama walikuwa wameweka madhabahu hapa.
So hii ukirushiwa ujue utajikuna kweli kweli. Hiyo ni spirit ya kujikuna. Na hii hata sini huwezi endelea. Akirusha hii.
Yake iko tumefunga na huko sasa hii iko na huko Kitui.
So huyu ani watu umefunga? Hii shamba ni yenu?
Nilikuwa nimefunga kitambo.
Hii shamba ni yenu?
Mwenyewe tulimfurusha.
Hii kitu ukirushiwa, hata kama ulikuwa unajenga hiyo nyumba inaanza tu kutulia.
Wanarushanga aje?
Hii si wakati anaita jina lako, hebu sema.
Hiyo ulikuwa unasikia Ngai mana Mulungu kama chini, lakini mnanirudisha tena huko, mimi sitaki kurudi huko.
Ati mtu unasema aje?
Mnaanza kuniingiza hizo vitu sasa zitaanza kuni, si nimewaeleza.
Sema tu, sema ati unasemanga aje?
Hizo vitu zilisahau.
Ndizo nataka kwanza nione nichome leo.
Hii kama unajenga na ameita jina lako na hii kitu.
So my people, mimi nikajaribu kufuatilia, nikaangalia the way inakaa, the lifestyle, hata kama I think ni mtu tu anakujanga tu analala, anafanya vituko zake na anatoka the next day. So kukaakaa kidogo tena nikakuja nikaona nikapata another one. Najua tunatembea tembea tu kwa mtandao kidogo kidogo tukiangalia, nikapata another one. Another one ilikuwa inasema hii sio nyumba ya Mavingumu. Hii nyumba Jerry alikuwa anasema hii nyumba si ya Mavingumu. Hii nyumba sijui alikuwa anajaribu kuelezewa hiyo nyumba ni ya kina nani, sijui ni ya mama mwingine, sijui alikuwa na nini, alikuwa na nini. Sasa mimi nikakuwa na one question, and the question is this Jerry ambaye anasema kwa video yake niliona akisema Mavingumu nani Senior Dave wamelipana ndio watumie hiyo nyumba kama ya Mavingumu. Sasa na mimi nikajiuliza pia at the back of my mind, huyu Jerry amechukua hawa watu amewatoa kazini mwao, hata wako na marangi wanajipaka rangi, wamejipaka rangi, wamekuja kwa kamera kutestify pia wao ya kwamba hapo mahali wanapajua vizuri sana, hapo mahali wameishi hapo for so long, so they are testifying about that place, eh? Ambapo wao ni wenyeji wa hiyo area, sijui kama ni wenyeji, lakini wanasemekana ni wenyeji wa hiyo area. Sasa wanajua hizo sehemu vizuri vizuri. So katika ile harakati ya wao kutestify, Jerry, unataka kuniambia pia wao uliwatoa tu kwa kazi yao bure, hukuwalipa au kuwalipa chochote, wakitoka tu kwa kazi tu wakakuja? Obviously lazima walikuambia utatupea nini ndio tuende tufanye nini, tutestify. Hiyo si acting pia? Hiyo si acting? Si pia hiyo ni acting tu. Uliwatoa kule ukawaleta, wakakuja wakatestify, eh? So hapa hata kuna vitu mingi sana hazieleweki, kwa sababu pia we uliwaita wakakuja, they testified. Another thing, hata kama unasema wewe umezunguka hapo mahali pote, unapajua hiyo area yote, so you knew about that place, eh? Na wewe pia ulikuwa rafiki wakati ambapo ulikuwa Gaddafi, ulikuwa pia rafiki ya Mavingumu ama hukukuwa? Si mlikuwa kimoja? So utakosaje kujua hiyo place? Hata hiyo place ni kama hukuitafuta sana, venye wao walimaliza kutoa premiere yao hivi, wewe ukakuja ukatoa premiere yako, ukatoa pia video zako hapo. Venye wao waliweza kutoa video yao, wewe ukakuja kutoa video za. So I think hata hukuwa mbali, maybe ulikuwa tu hapo within the surrounding, unaangalia tu venye kunaenda. So mimi nikakuja kuangalia pia, nikajaribu kufuata, nikasikia pia mahali nani akisema Mavingumu. Mimi vitu zangu mingi hazikuwa huku, vitu zangu mingi zilikuwa Kitui. So mimi ningependa tu kitu moja, Jerry, kama umeamua kufuata hizi vitu vizuri, nataka basi utupeleke tu hata Kitui. Huwezi kosa kujua Kitui. Tupeleke hata Kitui basi tuone hizo vitu zote za uganga, za uchawi, za nini zenye huwa zinafanyika. By the way, tungependa hata sisi kujua zaidi. Sisi kama mafans tungependa kujua zaidi kuhusiana na hii maneno. Wakisema huku, wewe unasema opposite. So as they say theirs, wewe unakuja unasema opposite yako, nasi pia unatupeleka na evidence ya the opposite what you are doing. So mimi sijui what to say, but mimi kwa upande wangu, when I look at that house na venye inakaa na structure yake, kwanza sasa hivi venye mvua inanyesha mingi hivi, hata hii nyumba inakalika kweli? Na hiyo structure hiyo nyumba na venye inakaa tu ni kama watu walihama, ni kama watu, inakaa tu venye inataka. Alafu ukikuja ukicompare na hii side ingine, Nani anasema hiyo nyumba sijui ni ya vijana wa gani? Kitu anaweza fanya basi atuletee wale vijana, na pia hata hawezi leta wale vijana, kwa sababu akileta wale vijana maybe pia amewalipa. Na mimi kitu I'm very very sure ulilipana ndio wale watu watoke kwa kazi yao wakuje wa act hata hao, Wakuje wa act hata hao. Sasa nani anasema ukweli? Wewe unasema mimi nasema ukweli, nani anakuamini hata wewe? Nani anakuamini hata wewe? Sasa we don't trust anybody sasa. Not that we don't, yani hata wewe uaminiki. Eh? Kama si ni aminiki, hata wewe utaaminika, nani atakuamini sasa wewe? Kwa sababu pia wewe si umelipana. Wewe huwezi kosa kulipana. Sasa ukisema Senior amelipana, sijui hao vijana wanaishi sijui wawili 200, sijui 500, na wewe pia. Si pia wewe unaweza kuwa umelipana tu pia. Nani alikuwa, nani anajua kama ulitoa pesa yako kwa mfuko? Nani? Hakuna mtu anajua. Eh? So these things we should, sisi kama mafans tunafaa pia kukua, inaitwaje, to weigh hizi vitu ndo isije ikakuja kuumiza wengine side ingine, na isije ikakuja kufurahisha wengine ile side ingine. Sisi wote ni binadamu, na mi nasemanga sisi wote pia ni wapita njia. So let us be just, let us be patient with everyone, and God will bless us so much. Bye bye.